Huduma ya ukombozi na uponyaji. HOMINA, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Tunamaliza, tunamaliza, twende. Mwisho hiyo, mwisho, mwisho, mwisho. Inatosha. Piga vigelegele. Piga vigelegele.
Aliye hai. Na dawa pekee iliyopo kwenye hii madhabahu ambayo inafungua, inakomboa na kuponywa ni neno la Mungu lililo hai, ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Karibu jitambulishe.
Hosana watumishi, na mimi nimeshinda.
Amina.
Kwa majina naitwa Filipo Sinkara, natokea Mji Mwema.
Amina. Kwa majina naitwa Filipo Sinkara kutoka Mji Mwema.
Ndio.
Umesema siku ya leo napenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea kwa kupitia hii madhabahu ya HOMINA, kwamba ni muda mrefu umesumbuliwa sana na kukosa amani.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Pia kuna kitu kilikuwa kimekubana kifuani, na hiyo hali imekusumbua zaidi ya miaka 7.
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie, katika kuondoa hiyo hali, mahangaiko yako yalikuwa kuwaje?
Asante. Kitu cha kwanza ambacho nizungumzie kwa kubanwa kifuani ilikuwa ni pale ambapo nilipookoka.
Amina.
Maanake zamani nilikuwa Mkatoliki.
Kwa Mkatoliki.
Na kwa kipindi kile nilikuwa nimesoma hizo shule za seminari miaka kama 8 hivi.
Okay. Umesoma seminari miaka 8.
Miaka 8. Kwa hiyo niliokoka 2015 baada ya changamoto
Okay. Miaka 8 maana yake ulikuwa unasomea padri.
ni O level advance na mwaka mmoja wa philosophy.
Okay. Aha.
Kwa hiyo kuna vitu vilitokea, sikufanikiwa kuendelea na upadri. Kwa hiyo nikaokoka.
Viseme, viseme, viseme. Usiogope.
Ndio, wakati namaliza form 6 ilikuwa ni Tabora, Itaga Seminari.
Okay.
Nafsi yangu na moyo wangu litamani kuwa padri, lakini kulikuwa kuna vita ambayo kwa kipindi kile nilikuwa sielewi, kumbe ilikuwa ni vita.
Amina.
Na hiyo vita ni kwamba nilikosa tu neno la wazazi kusupport kile ambacho unakipenda. Kwa hiyo nilikuwa nikiongea nao baada ya kumaliza masomo yangu, ni kama hawaonyeshi kile ambacho ninakipenda wakisupport hata kwa maneno.
Wakati wewe shauku yako ulikuwa na shauku ya kuwa padri, na ndio maana ulienda kusoma hizo seminari, lakini familia ni wazazi, baba na mama, hawakuwa na supporting kwako.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, baba alikuwa amefariki, ilikuwa nikiwa form 2.
Okay.
O level nilisomea seminari Songea kipindi hicho. Baba alifariki nikiwa form 2.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo nilivyorudi kwa ndugu zangu pale Dar es Salaam, tumemaliza form 6, na ilikuwa ukimaliza tu form 6 kama unahitaji kuendelea wewe mwenyewe unakuwa unasema kwamba mimi niko tayari kuendelea na seminari. Kwa hiyo nikaona ni kama niko peke yangu, yani ninachokipenda ninawaza peke yangu, lakini nikiongea nyumbani ni mama kipindi hicho na ndugu baadhi hawakuwa wanasema chochote, wako tu. Kwa hiyo nikaona ukawa wakati mgumu sana kufanya maamuzi. Kwa hiyo nikajaribu kufuata kile ninachokitaka, nikafanikiwa kwenda. Ilikuwa ni Peramiho Major Seminary.
Okay.
Kasoma mwaka wa kwanza tu wa philosophy. Baadaye ikatokea ninaumwa.
Na ulilenga kuwa padri, maana ndio hali ambayo ulikuwa unaipenda wewe.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, kwa kipindi hicho.
Amina.
Hapo sijaokoka.
Amina.
Kwa hiyo nilivyoumwa basi nikarudi nyumbani. Nikawa sasa ninaumia kwamba kile ninachokitamani lakini changamoto zinatokea hivyo. Basi Ikatokea nikakaa mwaka mmoja hivi, nikaamua sasa, kwa sababu ilikuwa sasa muda umeshapita, nikaamua basi kama hiki nifikirie tu kwamba nimekosa. Kwa hiyo nikasema sasa kama nimekosa ninawezaje sasa kuishi huku duniani? Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba hakuna maisha mengine zaidi ya kuwa ukiwa kule. Kwa hiyo baadaye
Tulia kwanza.
ndio.
Yaani wewe kwenye fikra zako na maisha yako ulikuwa unaishi kwa unaona hakuna maisha mengine zaidi ya kuwa padri. Ndio ilikuwa fikra zako kwa muda mrefu yani. Kikaendelea nini?
Baada ya pale sasa ikaja ile hali ya kuwachukia wale ambao nilikuwa nakaa nao. Nakumbuka kipindi hicho dada aliniambia uje kwanza upumzike kwangu. Yeye anakalia Kibaha. Kwa hiyo nikakaa pale nikaona hakuna mtu ambaye afahamu familia za Kikatoliki zina vitu vingi sana. Kwa hiyo vile vitu vilionekana kwa dada yangu, lakini ni vitu ambavyo moyo wangu haukupenda, na kwa kipindi kile sikuwa labda nina maisha labda nikasema nifanye maamuzi ya kutoka kwa haraka. Kwa hiyo ilinibidi tu nivumilie hata kama ninaona inaniuma, lakini ilikuwa tu hivyo, nikiona hivyo basi inaniuma sana, lakini kitamani labda siku moja nitoke. Sasa siku moja ikabidi nimwambie dada kwamba dada, ninatamani kwa sababu nilianza kuwachukia nyumbani, kwa sababu hivyo nikaanza kuwachukia wote kabisa kabisa, kwamba alikuwa ni kikwazo kwa mimi kuelekea kule ambapo nilitaka. Kwa hiyo nikamwambia dada, nataka nikapange. Akanambia unaendaje kupanga wakati bado unasoma? Nikamwambia dada, mimi mwanaume nataka tu nijaribu upande mwingine wa pili, nijifunze maisha. Ilikuwa ngumu sana kunikubalia, lakini ninamshukuru Mungu nikapata hiyo nafasi. Nilivyopanga sasa, na ndio nafasi ambayo naelekea kwenye kuokoka sasa. Sasa nilijikuta kwamba siwezi kusali tena Katoliki, kwamba nikiingia Katoliki nikiona namna ambavyo father anafanya pale nakumbuka mengi, kwa hiyo siwezi nikamaliza ibada. Sasa nikawa najiuliza nitaishije hivi, kwa sababu kule seminarini ni kweli hata kama ni katika hali yao nayefahamu, tulilelewa hivyo kwamba kwa misingi yao mtaenda kanisani, kuna kanuni zao. Kwa hiyo nikajikuta napata ugumu. Kwa siku moja nakumbuka nikasema tu nipite tu barabarani, nikiona tu msalaba basi niombe nilale kanisani. Kwa hiyo nikatembea.
Hapo tayari umeshapanga.
Hapo nimepanga. Kwa hiyo nikatembea nikaona kanisa. Kwa sababu kipindi hicho ulikuwa ukiniambia umeokoka sikuelewi kwa namna ambavyo tulikuwa tumejengewa. Kwa hiyo baadaye nilipofika pale kanisani nikakuta hudumu, nikamwambia mimi nataka naomba nilale kanisani. Wakasema unataka kuokoka? Akasema hapana, mimi nataka nilale kanisani. Hawakunielewa, lakini baadaye wakaniambia mimi nilitaka tu nimwambie Mungu tu kwamba sasa naenda wapi, kwa sababu nilijua kabisa nimepotea.
Wewe ulilenga nini?
Kwa hiyo
Kwa hiyo ulijua kwamba ukilala kanisani siku utakesho na Mungu unamwambia Mungu ndio atakusikia vizuri.
ndio. Basi wakasema basi ngoja tuombee, tumwambie mtumishi, kwa sababu hatuwezi tukakukaribisha tu, wako watu wengi ambao wanawezekana kama majambazi ile la wokovu.
Kanisa la uokovu hilo.
Wakaongea na mtumishi, namshukuru Mungu mtumishi aliwaelewa. Akamwambia sasa nyinyi mtu anataka alale kanisani mnamzuiaje? Mwacheni, kama vikiibiwa sasa ameiba kwa Mungu. Kwa hiyo akaniruhusu. Kwa hiyo nikaanza maisha yangu sasa ya kulala kanisani, ambayo sasa sikufanikiwa hata kulala kule ambapo nilipanga. Kwa nilikuwa ninafanya kazi tu zile za kawaida, nilikuwa sichagui kazi kwa kipindi hicho. Nikawa nafanya kazi jioni, nakuja tu pale kanisani, nalala tu,
Na chumba umepanga umekiacha huko.
nimekiacha. Kwa hiyo nikawa ninaomba vile Kikatoliki sielewi, lakini vile tu ambavyo nilikuwa najua mwenyewe naomba, nikilala tu asubuhi, nikiamka nafagia, naenda kazini. Ikifika hiyo wiki nzima mpaka nafika Jumapili siendi ibadani, na waacha wenyewe wanasali, mimi nakuja usiku. Nalala hivyo.
Ulilenga nini kutoingia ibadani ila wewe unaenda kulala?
Ni vile ambavyo kwanza nilikuwa sielewi wokovu ni nini, lakini hata yale moyo kwamba sasa ninakubali kwamba niko mazingira hayo ilikuwa bado hujakubali.
Na maana yake uokovu ulikuwa bado hujakubali.
Bado sijapata.
Ila kulala kanisani.
Nikasema nilikuwa nikalae tu kanisani. Basi nimeenda vile, na sasa wakati ninalala hivyo sasa, kwa sababu ile hali ya kukumbuka sana upadre ni kama sasa ilikuwa inaanza kupotea potea kidogo. Kwa hiyo baadaye kama miezi 7 hivi nakumbuka imenichukua hiyo hali ya kulala tu kanisani. Baadaye nikapata mtu mmoja akawa naye analala kanisani, kwa hiyo ndo akawa ananivuta kidogo tunaongea naye. Kwa hiyo
Akatokea mwingine naye akawa analala kanisani.
akawa analala kanisani.
Mkawa wawili sasa.
Ndio.
Yeye Jumapili alikuwa anafika au afiki?
Yeye Jumapili ni muumini wa hapa, alikuwa anasali.
Wewe kulala tu.
Mimi nilikuwa si Jumapili. Kulala tu. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa sasa nazoea mazingira yale na kuona vile napata amani ya moyo wangu.
Sasa siku moja ikafika nikaona ninaweza nikaenda kanisani leo. Kwa hiyo nikasubiri siku ya Jumapili imefika, nikajiandaa vizuri, nikaenda kanisani. Kwa hiyo tumeabudu pale, nilikuwa sielewi lakini hivyo nilikuwa nafuatisha. Sasa ilipofikia wakati walitamani, kwa sababu kwa muda mrefu nimekaa pale sionekani, siongei chochote. Kwa hiyo walitamani nione leo nimekuja kufanya nini kanisani. Kwa hiyo walivyonipa ile nafasi nikasema mimi nataka niwe jirani na Mungu. Kwa hiyo akasema kwa hiyo unataka kuokoka? Akasema hapana, mimi nataka niwe jirani na Mungu. Nataka niwe jirani.
Kwa hiyo ulijua wewe kuwa jirani na Mungu ni kulala kanisani.
Kwa hiyo ni kweli kwa kipindi kile. Kwa hiyo kusema tule neno kuokoka ilikuwa nipa ugumu kidogo.
Ilikuwa ngumu sana kutamka.
Na kunipa ugumu. Baada ya hapo basi wakanielewa, nikaokoka. Sasa baada ya kuokoka sasa ilikuwa sawa, ninaenda kanisani ninaabudu, lakini bado hali ya kukumbuka ile kule ambako nilikuwa kutaka ilikuwa ni hali ambayo kila siku inatokea. Kwa hiyo ninaweza nikaabudu, lakini baadaye naona kama hapana, kama Ndio.
Hebu ngoja kwanza. Wakati umeamua kuokoka na ukiwa unalala kanisani, ile hali ya kwanza ya kifuani ilikuwa bado inaendelea?
Ndio. Kwa kipindi hicho ilikuwa bado inaendelea.
Ilikuwa bado inaendelea.
Kwa sababu ilianzia tangia nasoma. Kwa hiyo ilikuwa inaendelea.
Endelea.
Kwa hiyo baada ya pale nikawa nahudhuria kanisani na nikapata nafasi sasa muda huo nikaenda chuo nikamaliza. Kwanza wakati niko tu chuo likaja wazo kwamba nataka nirudi upadri. Niko mwaka wa pili nafikiri. Yaani Chuoni sasa.
Chuo sasa.
Nimeokoka hapo lakini. Nakumbuka siku hiyo Nilikuwa nasomea Bachelor of Science with Education.
ulienda chuo cha nini hicho?
Mimi ni mwalimu wa physics na hesabu.
Okay.
Kwa hiyo baada ya pale nakumbuka siku nimekaa nyumbani nikawa nimempigia simu mkurugenzi wa mito, kwa sababu unapotaka kwenda upadri ni lazima umpigie kati ya watu unaowasiliana.
Kwa hiyo huku umeokoka lakini ile hali bado ilikurejea.
Bado inarejea.
Ukawa unatamani kwenda kwenye upadri.
Ndio.
Ili kusudi lako litimie.
Ndio. Baada ya hapo kwanza of course hata wazazi nilikuwa nimewaficha kama nimeokoka.
Okay.
Nilichotaka mimi ni kuambia kwamba mlicho nakitaka hata kama mmenizuia lakini bado nitafanya mambo, kwa sababu wao wote ni Wakatoliki, hakuna mtu aliyeokoka.
Okay.
Kwa hiyo nikampigia simu mkurugenzi akasema kwa sasa hivi umechelewa, lakini kama kweli unahitaji vumilia. Ukifika muda fulani basi tuwasiliane. Ile hali ilikuja tu muda ule, alivyokuwa amesema tu hivyo ikaja tena roho ya kukata, basi siendi tena, kama amekataa siendi. Kwa hiyo nafikiri angenikubalia kwa muda ule, Inawezekana ningefanya maamuzi ya kwenda.
ungeenda.
Sikuishia hapo, nikampigia mkurugenzi wa mashirika. Sasa nikaingia kutoka kwenye majimbo, nikaingia kwenye mashirika. Nikampigia father mmoja, naye akasema ni kweli mafunzo ya awali kabisa wale wanaohitaji kuwa kwenda huko yameanza Morogoro, kwa hiyo umechelewa. Kwa hiyo tunafikiria kama kweli utakuwa bado unahitaji tuwasiliane kwa mwakani. Nilivyoona ile basi nikaamua tu kupotezea hivyo hivyo. Baadaye nikaona bado sipati amani kwamba nyumbani hawajui nimeokoka, hawajui. Sawa naenda kanisani lakini wakati kifua bado kinaendelea tu kuniuma, kuna vitu vinabana hapa kwenye kifua. Yaani ile amani, sio kwamba nipo kanisani sawa na lakini bado siamini kabisa ni kuna kitu fulani. Kwa hiyo baada ya hapo ikabidi ni wataarifu nyumbani kwamba mimi sasa niseme tu kwamba nilifikiri kwamba ile namna ile amani naikosa kwa sababu sijawaambia nyumbani. Ikabidi sasa ni wataarifu. Wa kwanza alikuwa ni baba mkubwa, yeye yuko Dar es Salaam. Nikamtumia message, wala sikumpigia. Nikamtumia yeye message kwamba baba, mimi nimeokoka, Yeye ni Mkatoliki.
Naye ni Mkatoliki.
Nimefanya maamuzi ya kuokoka. Kwa hiyo sasa hivi mimi sio Mkatoliki tena. Lakini nawapenda, nitazidi kuombea. Hiyo message ilikuwa inafanana, kwa hiyo nikaituma kwa mama, nikatuma kwa ndugu zangu wote. Kwa hiyo nikawa nasikilizia watasema nini, watasema nini. Kwa hiyo ile wiki ya kwanza hakujibu kabisa.
Hata mmoja hakujibu.
Hata mmoja hakujibu. Ikaja wiki ya pili akajibu baba. Alinipigia akaniambia kwa hiyo mwanangu umeamua kutusaliti? Nikaambia hamna baba, mimi nimefuata tu Mungu, nimefuata tu Mungu, wala sio nia mbaya. Kwa hiyo haukutaka, mbona kuna kikundi vya charismatic kule Katoliki, kuna vikundi vya charismatic, kama ni maombi mbona charismatic ipo? Nikasema kwa kweli baba, sisemi sana lakini hiki ndicho nilichokiamua kwa sasa hivi. Kwa hiyo naomba tu ukipokee.
Naomba ukipokee
Basi yeye ni baba mkubwa, sikuwa na nani sana, nilitamani sana mama atasema nini.
Atasema nini?
Atasema nini. Kwa hiyo nikakaa, mama alikaa muda mrefu kidogo Bila kujibu.
bila kujibu.
Kwa hiyo baadaye sana Nakumbuka neno ambalo alisema, sawa mwanangu, lakini mama, sawa mwanangu, lakini usisahau kutuombea.
Mama sasa.
Nilimshukuru kwa hilo tu alivyosema.
Amina.
Maisha yangu yakaanza hapo, lakini naenda kanisani, lakini bado hapa moyoni ni bado hapajafunguka vizuri.
Kifua bado kinasumbua.
Sasa nimefanya vile mpaka nikamaliza chuo, baadaye nikarudi nikapata kazi. Sasa maisha yangu hayo ya kwenda ibadani yakawa sasa ni ya vita vita. Yaani ninaenda ibadani, ikifika ibadani nakuwa nimemshukuru Mungu.
Kwa hiyo kwa ufupi wokovu wako ulianza hapo sasa.
Ulianza hapo sasa.
Lakini ukawa ni wokovu wa kivita sasa.
Wa vita sana, ndio.
Kila ukitaka kwenda inakuwa ni shughuli.
Sana. Inakuwa ni shughuli sana.
Kuna vipingamizi.
Vipingamizi vingi.
Na ukikaa kanisani kilikuwa kinatokea nini?
Nikikaa kanisani nina wanaabudu kweli pale. Yaani sasa ikawa tu sasa ninafanyeje sasa kwamba niko kanisani inabidi tu nishirikiane. Lakini unakuta kabisa sio vile ambavyo moyo unatamani kutoka ndani, kwamba kuna ile kwamba moyo unahisi kwamba sasa ninamshuhudia Mungu. Lakini ikawa tunaenda hivyo, nikaa naenda tu hivyo. Mwishoni sasa ikatokea hali ya sasa siku inafika Jumapili, nafikiri sasa ilikuwa nimekuja Njombe. Maana nilitoka Dar es Salaam nikafika Njombe.
Njombe uliingia mwaka gani?
Nimeingia mwaka 2021.
2021.
2021.
Bado ukiwa na huo wokovu na hicho kifua kina shida ndani ya huo wokovu, na roho ya upadri ikawa bado na kunyemelea au imeshakatika, ikawa bado nakusumbua na hiyo roho, ukaendelea na uokovu Njombe.
Ndio nikiwa na wokovu. Kina shida. Ndio. Inaninyemelea. Ndio. Ndio.
Endelea.
Sasa baada ya nikawa ninaabudu kanisa fulani, kwa sababu nilipofika kiukweli huwa inaniuma sana kutoka kanisa ni kuhamisha, inaniumaga sana. Kwa sababu naamini kwamba Mungu ni mmoja. Kwamba inapotokea uko hapa inaniuma. Kwa hiyo nilipofika sasa nilikuwa mgeni, na ilikuwa siku nimefikia imeangukia Jumapili. Ikabidi niulize vipi kanisa hapa naweza nikaabudu wapi? Nikamwambia, akaniambia kuna kanisa moja pale, pale naona kidogo kuna nani. Basi nikaenda nikafanya ibada zangu pale kwenye hilo kanisa.
Kwenye hilo kanisa.
Lakini nikiwa nafanya ibada sawa, kanisa kubwa, watu wako wengi, lakini yani moyo wangu tu yani unakuta kwa hivi vitu kana inaendelea, inazidi kuendelea sasa. Kwa unakuta siku za Jumapili moyo, kuna siku za katikati ya wiki nikila nikijitahidi bado nakuta nikienda nikirudi bado naona kama yani hakuna kitu nilichokipokea. Kwa hiyo nikawa najikuta kama nakuwa sasa na mzigo mkubwa. Baadaye ikatokea hali sasa ya kuto kwenda kabisa Jumapili.
Ukakata tamaa.
Nikakata tamaa. Nimekaa, ilikuwa ni mwezi wa 7 nakumbuka. Sasa inaelekea mwezi wa 8. Sasa nilipokata tamaa, nakumbuka siku moja ndo neno ambalo of course lilinipa nguvu kwamba hata kama nimekosea lakini bado Mungu huenda ananipenda. Kwamba hata kama sitaenda kanisani lakini bado ananipenda. Siku moja nakumbuka ilikuja tu kwamba usiogope. Ilikuja sio ni mstari gani nafikiri. Ilikuwa siku nimekaa tu nikafanya mama, maisha ni maisha gani? Nikakaa ile tu unafungua Biblia au juu unafungua, nikasema Mungu nitakapopata popote nikafungua. Mimi najua hapo ndo nitapaamini kwa sababu sasa siendi kanisani nafanyeje? Kwa hiyo nikajikuta nimefungua, nakumbuka ule mstari watumishi, ilikuwa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 8 2021, alafu nyingine ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 8 2021. Hiyo ya tarehe 3 mwezi wa 8 2021 ilikuwa ni Warumi 10 mstari wa kwanza. Lakini tarehe 23 mwezi wa 8 ilikuwa ni Isaya 1 43:1 ambayo ndio ilinitia nguvu. Kwa hiyo nikashikilia tu ile nyingine sikuielewa, lakini angalau ya Isaya ilikuwa inaendana na hali ambayo naipitia muda huo, nikapata nguvu. Wakati huo sijasikiliza redio kwa sababu muda mwingi nilikuwa kama niko tu peke yangu. Siku moja nakumbuka nimelala, redio za Njombe 2021 hiyo sasa inaelekea 2022.
2021 hiyo.
Nimeingia sasa 2022, ile hali ya kutokwenda kanisani ikawa sasa ndo unakuja siku za Jumapili. Siku moja nimejiforce kutoka pale nyumbani kwenda ibadani, nikajikuta nimepita, yani nimejikuta nimepita, ndio ananiambia tu niende Makambako, lakini sina sababu yoyote ya napita ile kanisa.
Yaani ukapita hilo kanisa.
Nimefika ibada, nimekuja kule Makambako. Ukifika pale Makambako sekondari kuna kijengo hapa opposite inatazamana. Sasa ikawa inaniuma, maana yake nimetoa nauli 2000 elfu ngapi? Lakini nilikuwa na wazo la kwenda kanisani ambayo ningetumia hata 500 tu. Kwa hiyo ikawa inaniuma sana. Kwa hiyo nikasafiri tu.
Kasafiri tu.
Kwa hiyo nikafika pale nikajikuta tu basi, nikasema kama nimefika huku Mungu kwa nani, basi nikajikuta nimechukua tu Biblia yangu, nikawa nimekaa tu nasoma tu hivi hivi.
Huko Makambako sasa.
Niko Makambako.
Ulipofika ule muda nikasema kwamba kwa sababu huu ni muda wa ibada, basi mimi nionekane tu niko tu hapa ninaishika tu Biblia, basi muda huo umepita. Kwa hiyo nikajikuta uliofika muda huo nikajikuta uliofika saa 7 saa 8, maana ibada pale zinaishaga saa 8, saa 8 sana sana saa 9 nakuwa umeshaondoka. Uliofika ule muda na mimi nikasema basi moyo wangu ukafurahi kwamba basi na mimi nimeshiriki, kwa hivyo nimeshiriki Ibada.
Ibada.
Nikatoka, nilipoona sasa ikaendelea. Siku moja nakumbuka nimelala ndo nikaa nafungua redio. Nilikuwa najua hizo redio za April, nilikuwa najiuliza kuna huku Njombe hakuna redio zingine zinazungumzia mambo ya Mungu. Kwa siku zote nilikuwa sijui, mwaka 2021 yote. Ilifika mwaka 2022 inakaribia kuisha, nafikiri kwa mwezi wa 9 hivi. Kuna siku nimelala nikafungua redio ikawa inapiga nyimbo za kuabudu. Nikaa najiuliza hii redio kumbe ipo hapa Njombe. Kwa sababu kuna redio zingine kuna nasikiliza nakuta anatoka anaongea mtu fulani, baadaye kipindi cha wachawi, watumishi wale wachawi wanafika muda fulani.
Waganga
Kwa hiyo kuna muda mwingi ilikuwa inaniumiza sana kwamba redio hii yote yanazungumzia madude haya tu.
ametoka milima ya Kipangwa, alafu
Ndio. Kwa hiyo ikawa inaniumiza. Kwa hiyo nilivyoipata ile redio moyo ukaanza kufurahi na kuona kumbe sasa inawezekana huku nikasikiza kitu ambacho kitanisaidia kulingana na ile hali ambayo nilikuwa naipitia. Nikaanza kuifuatilia mwaka 2022 mwezi wa 9. Nimeifuatilia usiku kule nikawa nalala nayo hivyo nasikiliza, nikawa napata amani.
Na wakati huo unaendelea na hiyo hali, je, ile hali ya kumbukumbu kuhusu padri ilikuwa bado inakusumbua?
Ndio. Ikaanza kupotea baada ya kuanza kusikiliza redio, vile ambavyo siku nyingine mnakuwa ubiri nafikiri.
Ndio ikaanza kupotea sasa baada ya kusikiliza redio sasa.
Kwa hiyo nikawa nikisikiliza, nilikuwa naipenda ile neno la ukweli, yani kwamba sio kwamba yani hata kama kitu kinauma, yani mtu anasema ukweli, unajua unakuuma, lakini unajua unavuka kwenye hatua fulani. Kwa hiyo niliyafurahia yale mahubiri na kuona kwamba ndicho kitu ambacho pengine nilikuwa nakitamani, kwamba nieleze kweli, iniweke tu ni kwamba ninaelewa kwamba hivi na hivi, lakini ndivyo ilivyo, inabidi niwe hivyo.
Amina. Amina. Uwe huru.
Kwa hiyo nikawa nazidi kupata amani, nazidi kupata amani. Sasa maamuzi sasa nifuatilie sasa, ikawa bado kwamba sasa sawa ninapata amani. Lakini sasa ikaenda ikaenda, nikasema hapana, ninazidi kupata amani hivyo, nikaizidi kuifuatilia. Nikasema ngoja nifuatilie kanisa liko wapi. Kwa kipindi kile nilifikiri ni kanisa. Kwa hiyo siku moja nikaona, siku ya kwanza nikasema nitaenda kesho. Ilipofika hiyo siku nyingine nikawa napata ile vita nakuja vile vile tu. Nikasema sasa leo naamua niende. Nikafika nikaulizia pale
Kwa ufupi wewe mahangaiko yako meo kupita hilo kanisa tu la uokovu pekee katika kushughulikia haya mambo yako.
kwa Njombe, Ndio.
Kwa Njombe na kwa Dar es Salaam kuna baadhi ya makanisa.
Kwa Dar es Salaam pia lilikuwa moja.
Kwa waganga wa kienyeji hujawahi kwenda.
Kwa kweli sijai kwenda. Lakini kwa familia yetu ninajua ni ya Katoliki. Kwa sababu kama matambiko, wakati nasoma ulikuwa ukitoka shuleni kwanza kabla hujaenda shuleni lazima mtaenda kufagilia, mtaambiwa pale.
Okay. Ili bibi akakusaidie darasani nini?
Kwa ndio. Lakini kiukweli sisemi sana, lakini haikuwa na msaada kwa sababu, lakini Mungu anajua haikuwa na msaada kwa sababu ni vita, niliona vita kipindi hicho ambayo nimekuja kugundua baadaye baada ya kuokoka. Kwa hiyo baada ya hapo nikafika siku ya kwanza niliishia kwenye pale, nafikiri nimefika pale niliamua kuja nikaishia pale njiani.
Yaani uliamua kuja alafu kaishia huko.
Roho nikawaza nikasema ngoja kwanza nitafakari kwanza. Nisiende kama ninavyosema huwa sitamani, sitaki, yani ni kwamba nitoke toke. Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nitakaporidhika kabisa ndio nifanye maamuzi ya kwenda. Kwa hiyo nimekaa siku nyingine ikafika nikatoka. Nikafika mpaka pale nje pale. Nilimuuliza mtumishi mmoja, hapa ndio Mina? Akasema ndio. Ilikuwa nafikiri ni Jumapili. Nilimuuliza tu, naye akasema vile, akasema maneno yake pale kidogo mazuri sio mabaya. Basi nikatoka, sikuja ibadani.
Ukufika tena.
Nikatoka nikarudi nyumbani. Lakini nikirudi nyumbani na nimeweka kwenye begi kabisa.
Na Biblia unayo.
Nikifika nyumbani nafungulia ile redio nikawa sana nasikiliza. Kwa hiyo nikawa na maisha yangu ni nasikiliza tu nyumbani. Lakini wakati nasikiliza bado roho inaniambia hapana, lazima ufanye maamuzi ya kwenda. Siku nikasema leo sasa leo hata kama nikifanyeje, hata kama nitegemea kujielewa, lazima nifike nikanyage. Kwa ikawa Jumapili ya kwanza ndio nikafika hapa ibadani siku ya kwanza.
Ukafika mara hapa. Ikawaje ulivyofika mara?
Kwa kweli nilishuhudia vitu vingi sana, kwamba ile amani kwanza tangia inaanza ibada mpaka nilitoka mwepesi kiukweli.
Haleluya. Kitu ambacho hakijai kukutokea kwenye makanisa yote ambayo umekanyaga.
Kabisa kabisa.
Haleluya.
Kwa hiyo hii kanipa sasa, ikaamsha nguvu mpya.
Ikabidi sasa nianze, nikafika hiyo Alhamisi sasa.
Ya ubatizo sasa.
Hiyo Alhamisi ya ubatizo. Kwa sababu nikafika sehemu hii.
Ndio kafika mara hapa.
Muda ule tukawa tumeombewa na ule ubatizo wa maji wa Roho Mtakatifu na moto, nikawa nimeupata kwa mara ya kwanza. Sasa baada ya pale kuna maisha yalianza. Maisha ya kwanza nakumbuka siku wiki hiyo hiyo nakumbuka. Hapa hii sehemu sasa ilikuwa kama kuna kitu kilikuwa mwanzoni kilikuwa kimebana, sasa kikawa kimeachilia. Sio kwamba nilikuwa ninaumwa. Yaani nilikuwa tu hali fulani hapa ilikuwa inatokea hapa, mimi mwenyewe ninahisi. Sasa kuielezea ninashindwa.
Okay.
Lakini baada ya hapo ni kama kulikuwa kuna wepesi fulani hapa kifuani.
Haleluya. Kitu ambacho ni zaidi ya miaka 7 katika mahangaiko yako.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini baada ya kupata huo ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, hiyo hali kifuani ikawa imetoweka.
Ndio, ikawa imetoka.
Na ukawa umepokea amani ya kweli ambayo ikakupa sasa nguvu kwa ajili ya kumtafuta Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Kikaendelea nini baada ya hapo?
Baada ya hapo sasa nakumbuka ilifika Jumapili yake ndio siku ambayo niliomba samahani kwamba ilikuwa ni shuhudia, nilikuwa sijui kwa sababu hata kushuhudia ni mara yangu ya kwanza leo tangia niokoke. Kwa hiyo iliniuma kwamba nikashindwa kukaa kimya kwamba nimeona mabadiliko hasa ya hilo kwanza. Kwa hiyo nikasema hapana, lazima nifanye kila nani, niseme kile ambacho nilikuwa nimekiona.
Kwa leo huko mbele hapa ukishuhudia kwamba hayo matatizo yako yote baada ya kukanyaga madhabahu Homina na kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, kila kitu kimekwisha.
Kimekwisha kabisa.
Haleluya! Haleluya! Na ile hali ya shauku ya kukumbuka upadri imeondoka.
Ile sasa ikawa imetoweka kwa sababu nilipotoka tu hapa nakumbuka ilikuwa ni simu kwa mara ya kwanza. Alikuwa ananipigia father wetu kule tunaita mkuu wa shule, tunamuita rector alinipigia simu.
Siku alikupigia ulivyotoka hapa.
Alinipigia simu nilipotoka hapa. Akaniambia, mwanangu, kwa hiyo maamuzi ya kwenda ufadha bado hujafanya mpaka leo?
Na wakati siku zote alikuwa hajakupigia.
Alikuwa hajanipigia. Kwa hiyo nikasema ni kweli father, na nikatumia muda kusema kwa kiukweli father ni kweli na sitafanya kwa sababu sasa hivi nimeokoka.
Haleluya! Haleluya! Muda mrefu umemsumbua sana hiyo hali ya kukumbuka kusudi lake la kuwa padri.
Ndio, ndio. Kabisa.
Na huyo father alikuwa hajawahi kumpigia simu wala kukumbushiwa hiyo hali ya kurudi kwenye upadri.
Ndio, ndio.
Lakini baada ya kufunguliwa na kubatizwa na ule ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, huyo padri alipiga simu na ukampa kwamba bwana, kweli mimi nimeokoka sasa hivi, sio sitaki upadri tena.
Ndio. Kabisa kabisa.
Haleluya! Kiliendelea nini sasa baada ya hapo?
Baada ya pale ikaendelea amani, na nikasema kwa kweli Mungu ninakushukuru kwa sababu kile ambacho nilikuwa natamani, neno la ukweli, neno lako la ukweli, basi naomba unisaidie ili nikue katika neno lako la ukweli ili nipone.
Haleluya! Haleluya! Kwa hiyo umehangaika zaidi ya miaka 7 katika uokovu, na ile hali ya upadri ambayo uliisomea na ukiwa na shauku nayo ambayo ilikuwepo kwenye ukoo wenu ilikuwa bado imekusumbua katika hiyo hali na kitu kifuani.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Lakini baada ya kukanyaga madhabahu ya Homina baada ya hiyo miaka 7, kwa sasa upo huru.
Kabisa kabisa.
Unawaambia nini walioko mbele yako?
Kitu ambacho ninaweza kusema watumishi, kila mmoja ni lazima ajitafakari. Kuna maneno ambayo mtumishi anaongea, upendo, uvumilivu na unyenyekevu, lakini kutokuwa na wasiwasi. Ni kweli Mungu yupo, kweli Mungu yupo kabisa, lakini kinachotutesa ni kutoamini kutoka ndani, kuigiza, lakini kutofuata maelekezo. Lakini tujengeke katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu, hata ibada zetu zitabadilika. Lakini vile vile hata wakati tunamwomba Mungu, Mungu atajua mahitaji yetu hata kabla hatujaomba.
Haleluya! Haleluya! Naamini Mungu wa Israeli, Mungu wa madhabahu ya Homina ni Mungu anayebadilisha. Kwa sababu sio Mungu wa kidini, wala sio dhehebu, wala sio kanisa, wala sio jengo, bali ni yule Mungu aliye hai ambaye ni wa kila mtu ambaye aliumbwa kwa mfano wa kwake. Leo tunamuona kwa kupitia hii madhabahu, mtumishi huyu amefunguliwa, amekombolewa, kwa sasa yuko huru. Haleluya!